Mchezo salama, sitaki kucheza faulo. Nikisema break natoka nacheza, nikisema stop nasikiza mimi. Umesikia? Salimianeni.
Familia dua dua.
Haya sasa.
Wa siku ya leo inakwenda kuanza na ni raundi ya kwanza kati ya raundi tatu za bout hii inaanza pia, na ukiangalia tu hapo kwa muonekano tu wa jicho la kawaida, hii ni matchup ya Southpaw dhidi ya Orthodox. Hafidh Bantula ambaye anatokea kwenye red corner, ni Southpaw kama unavyoona hapo kwenye stance yake, dhidi ya opponent wake ambaye anatokea kwenye blue corner, Hussein Chombe ambaye ni Orthodox.
Haya, tuone kile ambacho kinatokea kwa wakati huu, raundi ya kwanza hiyo, kati ya zile dakika 3, je, nani ambaye atavuna? Angalia body punch na nzuri sana ambayo ameenda nayo Hussein Chombe, akiwa amejaribu kuchambua kutoka chini kwenda juu na akajaribu kuzipima zile mbavu za Hafidh Bantula. Angalia kwa kama Hussein Chombe anaendelea kwa ukaribu. Oh! Hafidh Bantula alikuwa ni kama anamtegea tu Hussein Chombe na anahesabiwa.
Yeah. 7, 8, 8 standing count. Kwenye amateur boxing ni moja kati ya sheria ambazo zimekuwa zikitumika. Sio mpaka bondia ashuke chini. Ukipigwa ngumi yote kali na mwamuzi akahisi ni ngumi kali ambayo ingeweza kuleta madhara, ana stop fight, anakuhesabia kwa sekunde 8 kama ambavyo umeona hapo, na bondia Hussein Chombe anaandikisha knockdown yake ya kwanza, ingawa haikuwa knockdown kwa maana ya kwenda chini, lakini tayari anapata advantage mara baada ya kuweza kumfanya mpinzani wake aweze kuhesabiwa kwenye raundi hii ya kwanza.
Hafidh Bantula. Haya, sawa, tuone kile ambacho kitatokea moja kwa moja.
Yes, ni Hussein Chombe ndiye ambaye ameandikisha knockdown ya kwanza kwa kumfanya Hafidh ahesabiwe.
Haya, tuone labda Hafidh labda atakubali, lakini inaonyesha kabisa Hussein Chombe ana nguvu, ile power kwenye mkono wake ndio kitu ambacho anakiamini zaidi, na anaendelea kujaribu kumsogelea kwa karibu Hafidh Bantula.
Yes, ana power, na ukiangalia anavyo press akiingia kwenye range ya kupiga huwa haingii na jab, anaingia na either right hand yake, left hook ama right hook, yani apigi jab kumseti mpinzani, anatangulia na either left hook au right hook au sometimes straight right hand yake.
Haya, na huyo hapo ambaye unamuona ndiye ambaye ni mwenyekiti ambaye ni Brigedia Jenerali Said Hamis Said, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya CDF Cup 2024, akiwashuhudia vijana wanaendeleaje, akiwa ni raundi ya kwanza ikiwa imekamilika kati ya Hafidh Bantula kutoka Red Corner dhidi ya Hussein Chombe, na angalia kile ambacho kilitokea hiyo hapo.
Yes, na hiyo ilikuwa ni right hand lead ambayo Hussein Chombe alimkamata nayo.
Corner ikiwa kwenye raundi ya pili hivi sasa. Raundi ya pili itakuwa ni ya namna gani? Mchezo ambao ulionekana kwenye raundi ya kwanza ni ya kucheza kwenye range ya karibu zaidi, yani wakiwa wamekaribiana kama hivyo, na wameanza hivyo hivyo tena, na ni moja kati ya kitu kizuri sana kwenye amateur boxing kukutana na mabondia kama hawa, wanakuwa wanatengeneza ile sanaa, hata akienda kwenye professional anakuwa anapiga zile 1 2 1 2, ana score, anaangalia kitu gani hasa cha kufanya. Angalia, ni kama kitu ambacho Hafidh Bantula ni kama ameweka tu gadi kwa kiwango kikubwa, na Hussein Chombe akiwa anaona kwamba mimi silaha yangu kubwa ni kuendelea kukuweka karibu. Labda kama pia Hafidh angejaribu, sihisi kama ni mzuri pia Hafidh kwa matumizi ya jab, anajaribu kufanya hicho kitu lakini kama haumuoni.
Raundi ya kwanza mwanzoni alikuwa anapiga jab vyema na straight punches huku anatoka, lakini baada ya pale ni kama ameamua kuchukua kile ambacho mpinzani wake ambaye ni Hussein anakifanya. Ukiangalia Hussein muda wote ana force inside fighting, yani ana force mapigano ya karibu kwenye umbali wa karibu. Sasa bahati mbaya sana Hafiz naye amekuwa akikubali Na kuruhusu wapiganie karibu, na umeona asilimia kubwa ya punches ambazo zinarushwa either ni left hook, right hook, straight punches imekuwa ni mara chache kama hivi, ni left hook, right hook, uppercut, left hook, right hook, uppercut, overhands, kwa sababu ya yes,
Oh. Hussein Chombe labda anataka kuwaonesha watu usiku huu kwamba ana kitu gani, labda kwenye raundi hii ya pili anaweza kawa anamtengenezea majuto makubwa zaidi Hafidh Bantula, kwa sababu anajaribu kurejea, lakini angalia kama hiyo kama mini fulani hapo kati ambayo ilienda kilikuwa haijafika vizuri sana, na labda kama akiamua kutembea kama hivi kidogo kidogo kumweka mbali inaweza kumsaidia kwa mpande wa Bantula, lakini Hussein Chombe akiwa karibu anakuwa ni hatari zaidi.
anakuwa hatari kwa sababu ndo mchezo ambao nafikiri anapenda kuona akifanya, kwa maana mpigane kwenye umbali wa karibu, na ndio maana umeona ukiangalia upiganaji wake wapigi jab, Hussein apigi jab, yani akiingia anaingia na right hand yake, anaingia na left hook au right hook, apigi jab kabisa. Kwa hiyo maana huyu ni bondia ambaye yeye anapenda kuona mnapigana kwenye umbali wa karibu kama hivi, yani anakuforce mpiganie karibu kama hivi.
Mwisho wa raundi ya pili ni kujuza tu
Ni kama anamuamsha hivi.
wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi tutoke ulingoni, tuna
Yes, na kwenye amateur huwa hakuna maonyo mengi sana. Mwamuzi akiona maonyo mara nyingi na msikii, yeye ana cha ziada zaidi ya kucancel ama kumaliza pambano.
Haya, ukitazama hapo kwa upande wa Hafidh Bantula akiendelea kujitutumua, lakini kama anamruhusu Hussein Chombe afanye kile ambacho anakihitaji kupitia mwili wake, na anaweza akaanza kuangalia kwenye body punch akipanda juu, lakini pia si mnyonge. Hafidh Bantula anasema hapana, mimi hapa bwana, kutoka kamandi ya vikosi chini ya makao makuu ya jeshi lazima nitetee, haiwezi ikawa rahisi hivyo, na ndaangalia hata kwenye raundi inaweza nikafanya jambo lolote lile ukashangaa hapa pambano linakamilika. Jaribu kupeleka na left hand yake nzuri, akijaribu pia na right hook, lakini kwa muda wote imekuwa kama haimfikii Hussein Chombe. Na Hussein amekuwa ni mjanja, ana uwezo wa zile in out in out, si mara moja si mara mbili, anajaribu hivyo, akijaribu kumfuata anamfuata kwa nguvu, lakini akiona pengine reaction ya Hafidh Bantula, na yeye pia amekuwa ni mjanja katika kuto kumweka karibu zaidi.
Yes, ingawa mara nyingi naona amekuwa kama akikubali pia anavyolazimishwa na Hussein kwenye kufanya hiyo mapigano ya karibu, inside fighting, ambayo ukiangalia kwa uchezaji wa Hussein ndo mchezo wake, anapenda kupigana kwenye umbali wa karibu.
mwisho wa pambano.
Hooks left na left. Nimeona pia uppercuts nyingi sana kwenye hii fight. Jab zimekuwa chache sana kwa sababu mabondia wamekuwa wakipigania karibu, so automatically jab inakuwa cancelled.
Unashuhudia ni hooks na uppercuts tu hapo.
Tu. Hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakwambia, kitu ambacho Hussein Chombe amekifanya. Alikuwa na uwezo wa kuchambua wakati mwingine.
Matokeo ni kama ifuatavyo. Majaji wanne wametoa upande mmoja na jaji mmoja ametoa upande mmoja. Kwa mantiki hiyo, mshindi wetu ni kutokea kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa, Blue Corner, Hussein Chombe.